Pastor, Pastor, mimi nataka uniombee juu nimeshindwa kufast.
Niambie ndugu yangu.
Mlisema vizuri kwa church to fast for one month tukae bila kukula, lakini mi pastor, mi nakula.
Kwa nini unakula?
Ni shetani anafanya nikule. Shetani ni kama ameingia ndani ya chakula. Juu mi napita karibu na kitu yenye inaweza kula, hiyo kitu inaanza kuniongelesha. Kama jana nimepita karibu na mandazi zikipikwa, mandazi ikaniona ikaniita, oi! Alafu ikaniambia, ndugu, unanipitaje na nimepikwa sasa bado mimi ni mtamu, kuja unionje.
Mandazi kakuita.
Mandazi ikaniita pastor. Nikaenda nikaangalia hiyo mandazi hivi. Mandazi penye iliona naiangalia pastor.
Chakulia ndugu yangu, Mungu anakupenda. Endelea, endelea.
God have mercy upon us.
Mandazi penye iliona naiangalia ikaanza kunisaidia.
Mandazi na kuseduce.
Ikaniambia, cheki buda, mbona niangalie hivyo? Ushaona wapi mandazi kama mimi? Mandazi niko na shape, angalia shape yangu. Hebu niambie, ushaona mandazi ingine ikiwa na shape kama hii? Eh? Mimi pasta, venye niliangalia shape ya mandazi, nikaona hii mandazi imejibeba venye waga mimi napenda.
Mandazi kajibeba.
Mandazi ilikuwa imejibeba, yani ilikuwa imenona vizuri. Hey, and that is my weakness.
Mandazi na nona hiyo.
Nikajipata nimeambia huyu mtu wa mandazi, boss, funga tano na unipatie tatu niende nikirarua.
Hiyo ni temptation ndugu yangu. Hiyo ni temptation.
Hiyo ni shetani.
Mandazi na kutempt bana.
Mandazi, shetani alikuwa ameingia ndani ya mandazi. Pasta, nilikula na nilikuwa na fast. Hata sasa nimekuwa maju katikati ya muti, nijua kunona.
Usijali ndugu yangu, endelea, endelea ndugu yangu.
Unaona nimenona, stoki ndani ya muti nilikwama.
Endelea ndugu yangu. Nitakuombea, lazima utatoka.
Pasta, niombee.
Yeah.
Niombee nitoke kwa hii muti.
Nitakuombea.
Juu mimi sipendi miti. Sipendi miti, pastor.
Many unbearable hours later.
You have really disappointed me as your history teacher. I gave you a simple question, nikawambia you write for me 5 things that happened in Kenya after COVID-19 came. Lakini hamkumbuki hata moja. You cannot even remember that people started wearing masks. You cannot remember that you went home. Kinuthia, unaniandikia jibu ya ujinga. You are telling me that bei ya konyagi ilipanda. Are you mad? If you are not mad, mbona unaniandikia matope kwa karatasi? Can you stop laughing, Kemwana? Look at you. Kitenzi kisisitizi wewe. Why are you laughing under the same category? Mbona nakuchekesha hapo hivyo? Na wewe uliniandikia ati Kenya got independence ati after COVID-19 came. Yani this whole time hujui ati we already have independence, eh? Yani it's hadi sasa ukumbuki tulishapata uhuru, you cannot remember. I told you very well mkiwa form 1 that Kenya got independent in 1984 and Vasco da Gama was selected as the first president. You cannot remember.
Excuse me, teacher.
Ni nini mbaya Kenya?
Kenya did not get independent in 1984. It got independent in 1963.
1963. Nilikuwa najua. Nilikuwa nataka kuona kama mnajua. Can you clap for Kang'ethe amekumbuka? Clap for Kang'ethe. And who became the president?
Mzee Jomo Kenyatta.
Shut up, it was Mekatilili wa Menza.
Not teacher, it was Mzee Jomo Kenyatta.
Usibishane na mwalimu, ilikuwa Mekatilili wa Menza. I'm a very professional teacher. Unajua ni kosi ngapi nimefanya za kusoma za walimu? Eh? Nimesomea hii kosi ya walimu for 4 years na nikafanya ingine extra inajiita glucose. Sawa sawa? Kama naweza somea glucose usijaribu kubishana na mwalimu.
Tomorrow.
Brother, acha kuhepa ma, usiepe.
Ni nini Kadusko?
Usiepe ni kuzuri. Wewe nimeiba handbag nimekimbizwa.
Iko na mamali?
Nimekamna mali brother, mamali ziko hapa.
Wazi wazi wazi.
Toroke manze, nimeiba handbag we.
Iko na mamali?
Iko na mali kwamba nimekimbizwa brother, kama mtu zichambue, kacha kuhepa.
Wazi wazi wazi.
Ni kuzuri manze, ni kuzuri. We, mbio nimetoka.
Eh.
Kano hapa iko na mamali. Hii handbag kama zikague imejibeba hata kushinda Vera na Vera, mamali mamali.
Eh, hebu kama tuzikague Wazi wazi.
Awacha buda. Hii handbag mimi ndio nimeiba. Wacha nitoe vitu hapa ndani nikupatia, sawa?
Sawa sawa Kadusko, sawa.
Utanisaidia kuiba hii handbag. Shika hii ni bra, shika hii ni yako utakuwa wacha kubishana mimi, utakuwa unajifunga yuko na umama.
Ai, sawa Kadusko, sa.
Acha tuangalie mamali zingine hapa ndani.
Ah,
Guy, brother cheki nyundo. Nyundo ndani ya udem ni kali kwa ametoka mjengo.
kwa nini Kadusko?
Guy, udem wala alikuwa mjengo, hadi ile kijiko ya mjengo iko hapa ndani. Ndio hii hapa brother. Ndio hii cheki.
Iko wapi? Iko wapi?
Cheki. Guy, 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 guy.
Oh, Wa, iliingiaje ndani ya handbag, brother?
KADUSKO.
Hudema alikuwa mjengo, mademu anakaanga. Atakaje hii aliingizaje ndani ya handbag, brother?
Maybe inajikunja.
Inajikuyezi hii aliingizaje, brother?
Hebu kunja uone, kunja uone.
Wala ya mademo Islando achana nayo. Kijiko ndani ya handbag. Wa brother. Kumaanisha mademu tunaonanga na ma handbag, sio watu wanakuwa wanafanya kazi kwa ofisi. Wengine huko kwa mjengo, hii ni ya kubeba tools. Si ya kubeba makeup peke yake.
Eh.
Gai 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 gai, gai, lakini hapa ametutesa, brother, wala.
Nyewe.
Hebu tuangalie mamali zingine hapa hivi hapa. Guy, bro, cheki.
Eh.
Wheelbarrow. Wheelbarrow ndani ya handbag, brother.
Uoni simiti?
Guy, gunia 10 za simiti walai. Guy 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 guy.
Ah.
Tomorrow for sure.
One salute. Check up. 1, 2, 3. Half salute. Full salute. Drop. School and scout. Stand under the attention. Otis. Omosh. Otis. Omosh. By the right. By the left. Mark pen. We mark pen vizuri hapo nyuma na keep social distance. About turn. Piga about turn kama unaondokea risasi, njugu wewe.
The following day.
Have you realized that hawa mahoka wenye wanauzanga ndani ya gari, they are very very creative? Juu unapatanga hoka anaingia ndani ya gari kuuza vitu, but before hajaanza kuuza, he first advertise Kenya anauza ndio at least watu wanunue wakiwa wengi. Like I remember jana nimeingia ndani ya Kenya Mpya, hoka akaingia kuuza njugu. But before hajatuambia bei akatuambia, "Mandugu na madada, njugu ni nini? Njugu ni nini?" Hakuna mtu alijibu, akatuambia njugu ni mbegu. Mbegu ambayo iko na side A na side B. Sikiza vizuri eh? Mbegu ambayo iko na side A na side B. Side A iko na vitamin U na side B iko na vitamin U. Alafu imezungukwa na maganda ambayo iko na vitamin A. Kenye najaribu kusema ni nunua njugu. Na ukinunua hizi njugu, msikilizaji, tafadhali zikule zikiwa na maganda. Manake maganda ya hii njugu ni sponsor, itakusponsor uende 3 countries before the end of the month. Itakusponsor uende 3 countries zenye zinaisha na jina nda. Utaenda Rwanda, uende Uganda na uende Wakanda. Kwa nini? Juu umekula njugu ikiwa na maganda. Njugu mbao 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 mbao, njugu mbao mbao njugu. Nakwambia everyone was like, zikam, oi buda cheki zikam hapa nyuma manze, zilete zikuja hapa nyuma. But there is something that made us tuache kuziitisha. This is what happened. Hoka akiendelea kusema njugu mbao mbao, hoka mwingine akaingia the same same bus na pia alikuwa anauza njugu, lakini alikuwa anauza 10. Akaingia akisema njugu 10 10, njugu toka Mombasa shilingi 10, njugu toka Mombasa shilingi 10. So people wakakuwa confused, tununue za mbao ama za 10? Huo kuona watu wamekuwa confused, huo kwa njugu mbao mbao, akaambiwa kwa njugu 10. Ah, manze buda kuwezi enda hivi. Utauzanje njugu kwa hii gari? Na unaona pia mimi nauza, hebu shuka ende ukauze kwa gari ingine. Hoka Mombasa akamwambia, ndugu yangu, tafadhali usiniambie nishuke kwa ile gari, maana ile gari si lako. Na ukiendelea kuniambia nishuke na kuambia nitakupuliza, ugeuke njugu nikuuze pamoja na hizi zangu. Manake mimi nikatoka Mombasa kwa familia ya wachawi. Na wewe ndio wapaswa kushuka, washuka ama ushuke ama nikupulize ndugu yangu. Nikupulize. Na kwambia ilibidi woka ashuke. But venye alishuka hivi immediately, Kenya woka mwenye alibaki ndani ya gari, Kenya alituambia, my friend, nakwambia it made me realize yenyewe ukifanya biashara lazima utumie common sense. Because woka mwenye alibaki ndani ya gari alituambia, wacheni niwaambie wenzangu, kusema ukweli mimi sijatoka Mombasa, mimi nimetoka Murang'a. Nilikuwaga na mshtua ndio ashuke, nibaki nikiuzia njugu ndani ya gari peke yangu. Jogo bao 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 jogo, hata bei imepanda juu sasa niko peke yangu. Bao bao jogo bao bao jogo. Na nakwambia watu walinunua, watu walimsupport. The reason being he was creative. He was creative just like pastor wa siku hizi wenye anahubiringi ndani ya gari. Because tangu corona ikuje ama pastor wenye anahubiringi ndani ya gari, they have become very very creative. Yeah. Juu unapata siku hizi gari haingiangi watu wengi, inaingianga watu kidogo. So unapata sadaka ni kidogo. So these pastors, they have to do something extra in order to get some more money. Kama juzi nimeingia gari, pastor akatuhubiria, tukatoa sadaka, venye aliona ni kidogo akatuambia, mandugu na madada, nawashukuru sana kwa sadaka. Lakini mnakumbuka Yesu alikuwanga na talanta mbili. Talanta yake ya kwanza ilikuwanga kuhubiri na pili ilikuwanga kuperform miracles. Na pia mimi kama mchungaji wa Mungu niko na talanta mbili. Talanta yangu ya kwanza ni kuhubiri na ya pili ni kukaranga njugu.
Na hizo njugu nimekuja nazo, ukiwa na shilingi yako 20 unaweza ni promote ndugu yangu. Njugu mbao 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 njugu ni njugu ambazo zimebarikiwa ndugu yangu. Mbao mbao njugu hizi ukikula huwezi shikwa na corona kwa sababu nikazimwagilia hata kasanitizer nikipika. Mbao mbao njugu, mbao mbao njugu. Na watu walimpromote. But kenye ilitushtua ni ati gari ilienda for 30 minutes. But pastor shuki gari, anatuangalia tu tukikula njugu. Ndio shosho fulani alikuwa amekaa karibu na mimi, nikasikia amesema, "Oi pakita, kwa nini njugu zenye umetutia zimeoza? Kwa sababu nasikia nikiumwa na tumbo. Kawatwenderia jogoo njoru." Ndio pasta akasema, mandugu na madada, sijashuka ile gari manake Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi. Roho alikuwa ananiambia mahali ambapo niliuziwa hizo njugu, niliuziwa njugu ambazo zimeoza na nyinyi wote mtaumwa na tumbo. Lakini msishtuke mandugu zangu, msishtuke, manake kuna dawa za tumbo ambazo nimebeba. Kwa hivyo ukiwa na shilingi yako 10 unaweza ni promote. Dawa za tumbo 10 10, dawa za tumbo 10 10, dawa za tumbo 10 10. Watu wakanunua dawa za tumbo. I'm telling you, the pastor made a lot of money. And by the way, we have come to the end of the show, manze. Thanks for watching, dear Mtaza Soda na Mtaza Uji.